Majira ya saa 7:45 za mchana kwenye eneo hili la pipeline hapa wilaya ya Mbeya vijijini katika barabara kuu ya Mbeya kuelekea mkoa wa Njombe, gari lenye usajili namba T 391 AFT Scania iliyokuwa inaendeshwa na dereva Ahmed Omari Muba. Huyu ana umri wa miaka 25 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Hii ni mali ya Makata Hussein au Kibacha, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Ilikuwa inatokea Kongo ikiwa inaelekea Dar es Salaam. Hii iligonga gari la serikali za mitaa SM 14279 Toyota Land Cruiser Prado iliyokuwa ikiendeshwa na Alex Mtabika. Huyu ana umri wa miaka 48 na ni dereva wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Na katika gari hilo kulikuwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo ya Igunga. Kwa hiyo huyo mkurugenzi anaitwa Fatuma Omari Latu. Huyu ana umri wa miaka 44 na ni mkurugenzi wa hiyo halmashauri ya Igunga mkoani Tabora. Kwa hiyo kulikuwa na abiria wawili katika hilo gari. Hili gari nililolisema lilikosa uelekeo baada ya kugongwa, likagonga nyuma ya gari lingine ambalo ni lori ambalo lilikuwa linatoka Tunduma tenka lililokuwa limekwisha shusha mafuta namba T 823 DKT na tera lake 610 CFH Howo. Ni tenka ilikuwa tupu na ni kampuni ya Lake Oil iliyokuwa inaendeshwa na Amadi Almasi au Athmani mwenye umri wa miaka 29 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kugongwa na yenyewe likakosa uelekeo likaingia pembeni. Baadaye hili gari ambalo nimelitaja hapo awali lililokuwa liko nyuma liliweza pia kwenda kugonga gari nyingine ambayo ni gari namba PE 7097 na tera lake PE 7078 aina ya Iveco la nchini Malawi lililokuwa linaendeshwa na Peter Amani Jali mwenye umri wa miaka 50 na ni mkazi wa Lilongwe nchini Malawi. Hili lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Malawi ikiwa na mafuta aina ya petroli. Kwa hiyo liliweza kusababisha kifo cha, katika tukio hili limesababishwa majeruhi lakini na vifo vya watu watatu. Kwa maana kwamba Alex Mtabika ambaye ni dereva wa gari la SM 14279 la halmashauri ya Igunga, Fatma Omari Latu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Igunga, pamoja na Shafii Saidi mwenye umri wa miaka 27 ambaye alikuwa ni msaidizi katika hilo gari lililokuwa likitoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, hiyo aina ya Scania. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii ni kwamba ni uzembe wa madereva wetu ambao tumekuwa tukikemea sana hivi vitendo vya uzembe barabarani ambavyo vinasababisha maafa, uharibifu wa vyombo pamoja na kuleta majeruhi, kuwapa majeruhi watu wengi ambao wanasafiri katika barabara hii. Kwa hiyo uzembe huu ni kwamba dereva wa gari la halmashauri alikuwa kwenye msafara wa magari madogo ambayo yalikuwa yamekwisha ruhusiwa kama tulivyokwisha pewa utaratibu huo au kama tulivyokwisha weka utaratibu huo kwamba magari madogo ndio yapite katika yapite kwanza, alafu magari makubwa yasiingie kwa kuchanganyana na magari mengine makubwa. Yeye alikwisha ruhusiwa, lakini hapa katikati akaingia kufanya shughuli zingine. Inasemekana alikuwa ananunua bidhaa. Tuna bidhaa hapo kwenye soko letu. Kwa hiyo magari yalikuwa yamekwisha ruhusiwa sasa ilikuwa ni magari makubwa. Yeye alisimamishwa, lakini kwa sababu alikuwa anawahi basi akaamua kuondoka kwenda kule. Sasa akawa amelipita hili lori ambalo nimelitaja, akawa katikati ya lori hilo Lake Oil pamoja na hili lingine ambalo lilikuwa natoka Tunduma. Hili kwa sababu walikuwa wote mwendo kasi na kutokuzingatia haya masharti ambayo tumepewa au ambayo tumewapa, ndio ajali kama hii ikatokea. Kwa hiyo niseme tu ni uzembe wa madereva na kutozingatia taratibu hizi ambazo tunazitoa sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, lakini pia na maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia na mkoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, dereva wa hili lori tunaye, tunamshikilia huyu Ahmed Omari Muba tunamshikilia na tunafanya uchunguzi, lakini pia kuangalia hali yake ya afya kwanza. Hapo baada hapo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakupenda naye kuzingatia taratibu za uendeshaji. Sehemu kama hii ya mteremko huwezi kwenda mwendo wa kasi kama huo.
Kwa hiyo kama angekuwa makini na yeye asingeweza kusababisha ajali kama hii ya kugonga magari matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niseme, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahabarisha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto wahakikishe kwamba pindi tunapowazuia sisi jeshi la polisi, basi wahakikishe na wao wanazingatia na wanatii. Wasipotii madhara yake yanakuwa makubwa. Lakini kuanzia sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumeweka utaratibu ambao tumeshauriana na kamati ya usalama ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hapa tulipo sasa gari zitaanza kupita huko. Gari ndogo zitaelekezwa zipite wapi na gari kubwa zitaelekezwa zipite wapi. Kwa hiyo atakaye kaidi kule chini tutakuwa tumeweka tena askari wetu. Huyu huko atatoa taarifa kwamba gari fulani haikusimama, tutamkamata na tutachukua hatua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nyinyi mtoe wito kwa hao madereva watambue kwamba sisi tunahitaji kujua kwamba hili eneo si korofi sana kama tunavyodhania, isipokuwa tu ni utii wa sheria bila shuruti ndio unaotakiwa hapa. Kama tutafanya hivyo kwa pamoja, basi tutazuia ajali kwa kiasi kikubwa.
Mimi niseme tu kwamba viongozi tunavyokuwa kwenye magari ya serikali, hasa sisi kama viongozi, mimi mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, mameneja mbalimbali wa taasisi za umma, tunavyokuwa kwenye magari, sio kama manake sisi tuvunje sheria za nchi. Sisi tu wa kwanza kulinda sheria za nchi. Tukiambiwa simama, simama. Ukiambiwa nenda, nenda. Sasa ukikiuka sheria kunakuwa na changamoto nyingi sana. Jeshi la polisi wakiona wewe kama kiongozi umekataa kusimama, anashindwa kukukamata hata kuweka ndani, kwa sababu kuweka ndani anasema umemweka ndani mtumishi wa umma, umeweka ndani taasisi ya serikali. Matokeo yake kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa mimi nitoe wito kwa madereva wa serikali pamoja na wale wa magari binafsi, niwaombe tufate sheria na tutii sheria bila shuruti kama alivyosema Kamanda Kuzaga. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wa RTO pamoja na DTO. Mtu akikataa kutii sheria usimwonee haya, kamata, weka ndani. Haya mamlaka tumewapa. Leo mara pili nazungumza. Hata dereva wangu mimi akipita hapa hataki kusimama, anapitiliza, ameambiwa simama, anasema mimi nawahi Dodoma, nataka niende sijui wapi. Wewe kwa sababu kule chini kuna askari tena, akisimamishwa hajasimama. Hii barabara yote mpaka Makambako kuna askari wetu. Ukifika Iringa pia tuna askari wetu. Huko mbele atasimama tu. Akisimama akamatwa awekwe mahabusu. Ndio tunachokitaka, kwa sababu sasa akipoteza maisha mtumishi wa umma watu wanashangaa zaidi, kwa sababu kama ndani kulikuwa na kiongozi na changamoto kama imejitokeza, watu wanajiuliza sasa, kama kiongozi alikubali kupita wakati huo kuna changamoto ya maroli. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa sisi kama viongozi tusaidiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunalinda raia na mali zao. Lakini jambo lingine, tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kipande hiki ni cha vumbi, magari yakianza kupita huku kutakuwa bize, na hii barabara ni barabara kuu ya Tazam, itakuwa bize na itafumuka mara moja. Tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, najua TANROADS wameshafanya utafiti wao tayari, barabara inaweza kujengwa kwa kiwango cha lami, japo sijajua ni shilingi ngapi, hiyo ni siri ya masuala ya manunuzi. Lakini niombe Mheshimiwa Mbarawa popote alipo atusaidie hii kipande cha kilomita 2.8 kijengwe kwa kiwango cha lami, ili baada ya hapo sasa hata magari makubwa sasa yaweze kupita barabara hii ya mchepuo ambayo ni zaidi ya kilomita 2.8. Lakini kwa sasa hivi magari madogo na mabasi tunayaelekeza yapite barabara hii ili yaweze kupunguza hii barabara ya kupita huku.
Mimi naitwa Engineer Matari Masige, ni meneja TANROADS mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama alielekeza mambo mawili yafuatayo kwa TANROADS. La kwanza, alielekeza kwanza tutengeneze maeneo ya kukagulia magari, inaitwa parking bay. Maeneo mawili, moja litakuwa mwanzoni mwa mlima na mwingine utakuwa mwishoni mwa mlima. Hayo yote katika kiwango cha lami. Eneo la mwanzo la mlima na mita 390 na eneo la mwisho la mlima na mita 300, jumla mita 690. Yote hayo tunawekea lami. Na alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 11 mwezi wa 9 aliagiza kwamba maeneo yote ambayo yalikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi na usalama yawe yamekamilika kabla ya tarehe 21, maana ni siku 10 tupate TANROADS.
Kwa hiyo kwa leo ni tarehe 15, ni siku 4 toka maelekezo hayo yatoke. Kwa hiyo nataka nieleze progress, yani maendeleo ya hayo maelekezo yalipofikia sasa hivi. Kwa ujumla, bado kuna maelekezo tangu tulianza kazi mara moja, na kwa maeneo ya parking tumeshafikia 70%. Eneo la kwanza leo tumefika 90% na eneo la pili tumefika 50%. Kwa eneo hili la kuchepusha magari, kwa mtaliona leo sasa hivi waandishi wa habari, na kilomita 3 tumeshalikamilisha kwa 100%. Kwa magari yote kama tutakavyoelekezwa na uongozi wa mkoa, yataka kupita huku hawana kikwazo tena, naruhusiwa kupita bila wasiwasi wowote. Kwa hayo machache, mimi nashauri kabisa kwamba madereva kama alivyosema RPC wazingatie sheria na taratibu zilizowekewa na jeshi la polisi ili kuokoa maisha ya watu katika eneo hili la Inyala. Kwa sisi tuko tayari kupokea maelezo yoyote ambayo tunaenda kamati ya ulinzi wa mkoa chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kuyatekeleza kuanzia leo. Kama tunaona kitu cha kuongeza au cha kupunguza ili ajali ziweze kutokea. Baada ya hapa, ili eneo hili naloliona tutaweka alama za barabarani kuonyesha kwamba upite barabara hii, usiende na barabara hii.